Umependeza.
Umekuwa mama, niamkie, sema shikamo kaka. Ah, mwache shemeji yangu, mwache, usiongee chochote. Asiongee kitu.
MWIJAKU, lakini PAULA amepoa, amepoa.
Sitaki. Sitaki. Mtoto mdogo.
Lakini kapendeza.
Mpe nafsi, hapana, mpe nafsi.
DC, umeona gauni, umeona gauni lake?
Mpe njia. Mwache apite.
Amepoa mtoto wa DC.
PAULA mama nenda. Nenda mama, mtoto mzuri, marhaba. Mmemsikia mwana alivyobaki heshima leo. Ndio tunamtaka PAULA wa hivi.
Amependeza
Ndio tunamtaka PAULA.
wa hivi.
Tunamtaka PAULA wa namna hii, amejistiri, amevaa kwa heshima, ameheshimika, anajionyesha kama mimi ni mtoto nimelelewa katika maadili.
Namna hiyo.
Huyu ndio PAULA tunayemtaka. Leo naweza nikasema mama yake Kajala leo ndo amemleta PAULA yule ambaye tulikuwa tunamtegemea. PAULA mwenye maadili, aliolelewa chini ya P-Funk. PAULA aliolelewa na bibi yake, PAULA aliolelewa na shangazi zake, PAULA aliolelewa na mama zake wadogo. Ndio huyu hapa. Umeona alivyopendeza? She look mwa.
Look, mwa.
Sawa, nimeona kuna watu walidisi mara baada ya Marioo kumuita Kajala mama mkwe na vitu kama hivyo.
Kakosea. Huwezi kumuita mama mkwe hujamuoa. Pale amekosea. Pale amekosea kabisa Marioo. Na hili lazima tumwambie amekosea. Huwezi kumuita mama mkwe kabla hujapeleka barua, hujapeleka ndoa. Huyu mtoto ana wazazi, ana mama, ana baba. Ana wazazi, ana mama, ana baba. Kwa hiyo lazima pande zote mbili zipate heshima, lazima pande zote mbili zipokee na zipate baraka kwa pande zote mbili, ili baraka iwepo, mtoto aende kupata mzazi. Leo huwezi kumuita Kajala nani mama mkwe.
Okay.
Sawa.
Sawa, lakini pia naomba niongeze hapo, lakini pia tuliona Kajala alienda nyumbani kwa Marioo nadhani pale wakawa wanacheza.
Naye amekosea mama mkwe, kajirahisisha sana. Pale maana yake unaonekana unamuuza mtoto. Apunguze kwenda kwa wake mpaka warasimishe. Na hii Kajala nimwambia kwenye ushughuli yake leo, apunguze kwenda kwa wakwe mpaka warasimishe.
Mpaka arasimishe.
Wakisharasimisha ndio vizuri uende. Hivi unavyoonekana unaniona cheap. Mtapewa Big G, mtapewa Big G, mnakula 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 Big G, kisha mnatimuliwa na mwanao. Ni aibu. Aache kwenda. Hata ukienda kwa mkwe, kitovu unatakiwa ukizime. Kajala, unapokwenda kwa mwanaume anayetembea na mtoto wako, ficha maumbile yako. Kitovu kile anapaswa akifiche. Kwa sababu unapomuonyesha kitovu, haya Marioo yake kutamani nawe ndio yatauli yale yale yazimata. Alafu haja kusema mchawi nani? Mchawi kumbe muda mwingine ni mwenye Kajala.
Okay, sawa. DC hapo umesema kwamba Kajala apunguze kusema vijembe kwa sababu Harmonize yuko na mtoto mwingine kwenye Rwanda. Lakini kwa mujibu nilipofuatilia, yule binti Yolo the Queen alifanya surgery.
Sasa haijalishi au amefanya surgery, yule ni mwanamke, naye nenda kafanya surgery kama unamuonea wivu. Kama unamuonea wivu nenda
Lakini huoni kama Kajala na OG?
haijalishi afanye surgery asifanye. Hiyo sisi tunatumsi, wewe una uhakika kama amefanya surgery? Sisi ripoti za Rwanda zinasema hivyo, wewe natural umeona.
Kwa mujibu wa ripoti za Rwanda.
Hapo wangapi wanasema Hamisa kafanya surgery? Wewe ulimuona Hamisa kafanya surgery? Si nyinyi vyombo vyenu kutwa kucha mnaripoti. Hamisa kafanya surgery, sio tako lake, sio tako lake, ni tako lake. Lakini mnasema kafanya surgery, surgery gani? Hauna uhakika. Kwa hiyo maneno ya kusemwa yapo, kizuri akikosi. Yaani wanasema mti una matunda ndio.
Na upige mawe.
Sasa hivi Harmonize yuko vizuri na mtoto ule. Katulia.
Okay, lakini pia tukihama hapo kidogo, Zuchu ametoa nyimbo mpya. Kwa upande wako wewe umeipokeaje?
Yuko vizuri yule mtoto. Yuko vizuri. Nafikiri kwa upande wa wanawake sasa hivi ukimtoa GDJD na Maua Sama, nafikiri hao ndio wenyewe sasa hivi wana take over.
So MWIJAKU umepoa bwana.
Ya attention yote inabaki kwako kule kule ndani kumeharibika, watarudi baadaye.
Dakika kadhaa, dakika kadhaa swala mwisho.
Ya mwisho ngoja.
Okay, sawa bwana, hongera pia, leo umeweza kupost list ya ubalozi wako. By the way, unakuwa influencer ambaye mwenye balozi nyingi sana.
Mmeziona. Alafu sio balozi mimi, naomba mnielewe. List ya makampuni niliyoyatagi ni makampuni ambayo ni consistent nafanya nayo kazi, maana yake wameona changes na impact. Mimi sitangazi ubalozi wa kiduka, mtu kafanya uhujumu uchumi, kaiba hela, kanunua simu zake 20, kanunua nini sijui, ananiita mimi kaa hapo wewe balozi. Siwezi kuwa balozi wa kampuni kama hizo.
Sasa hapo ujibu uchumi, unaona kama unamuingilia nani baba yetu?
Sawa.
Mimi nimekwambia siwezi kuwa balozi wa duka, mtu kafanya uhujumu uchumi, kanunua simu 100, anaweka dukani, anasema mimi na wewe balozi. No, mimi ni balozi wa makampuni hai.
Okay, sawa. MWIJAKU tunakushukuru.
Umeona pale, ngoja, kuna Silent Ocean, kuna Pangani Water, kuna Hamidu City, kuna nini kingine?
Kuna hii chumvi mpya inaitwaje?
Yes, K-Salt.
Mbona fuatilia DC?
Jamani, tunawashukuru sana.
Kabisa kabisa.
Huyu MWIJAKU mwacheni kwanza.
Bwana, shukrani sana MWIJAKU.
Lakini PAULA amepoa, amepoa.
Taki mtoto mdogo.
Lakini kapendeza.
Mpe nafsi, hapana, mpe nafsi.
DC, umeona gauni, umeona gauni lake?
Mpe njia. Mwache apite.
Amepoa mtoto wa DC.
PAULA mama nenda. Nenda mama, mtoto mzuri, marhaba. Mmemsikia mwana alivyobaki heshima leo. Ndio tunamtaka PAULA wa hivi.
Amependeza
Ndio tunamtaka PAULA.
wa hivi.
Tunamtaka PAULA wa namna hii, amejistiri, amevaa kwa heshima, ameheshimika, anajionyesha kama mimi ni mtoto nimelelewa katika maadili.
Namna hiyo.
Huyu ndio PAULA tunayemtaka. Leo naweza nikasema mama yake Kajala leo ndo amemleta PAULA yule ambaye tulikuwa tunamtegemea. PAULA mwenye maadili, aliolelewa chini ya P-Funk. PAULA aliolelewa na bibi yake, PAULA aliolelewa na shangazi zake, PAULA aliolelewa na mama zake wadogo. Ndio huyu hapa. Umeona alivyopendeza?
She look mwa.
Sawa, nimeona kuna watu walidisi mara baada ya Marioo kumuita Kajala mama mkwe na vitu kama hivyo.
She look mwa.
Kakosea. Huwezi kumuita mama mkwe hujamuoa. Pale amekosea. Pale amekosea kabisa Marioo. Na hili lazima tumwambie amekosea. Huwezi kumuita mama mkwe kabla hujapeleka barua, hujapeleka ndoa. Huyu mtoto ana wazazi, ana mama, ana baba. Ana wazazi, ana mama, ana baba. Kwa hiyo lazima pande zote mbili zipate heshima, lazima pande zote mbili zipokee na zipate baraka kwa pande zote mbili, ili baraka iwepo, mtoto aende kupata mzazi.
Okay.
Leo huwezi kumuita Kajala nani mama mkwe.
Okay.
Sawa.
Sawa, lakini pia naomba niongeze hapo, lakini pia tuliona Kajala alienda nyumbani kwa Marioo nadhani pale wakawa wanacheza sana.
Naye amekosea mama mkwe, kajirahisisha sana. Pale maana yake unaonekana unamuuza mtoto. Apunguze kwenda kwa wake mpaka warasimishe. Na hii Kajala nimwambia kwenye ushauri yake leo, apunguze kwenda kwa wakwe mpaka warasimishe.
Mpaka arasimishe.
Wakisharasimisha ndio vizuri uende. Hivi unavyoonekana unaniona cheap. Mtapewa Big G, mtapewa Big G, mnakula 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 Big G, kisha mnatimuliwa na mwanao. Ni aibu. Aache kwenda. Hata ukienda kwa mkwe, kitovu unatakiwa ukizime. Kajala, unapokwenda kwa mwanaume anayetembea na mtoto wako, ficha maumbile yako. Kitovu kile anapaswa akifiche. Kwa sababu unapomwonyesha kitovu, haya Marioo yake kutamani nawe ndio yatauli yale yale yazimata. Alafu haja kusema mchawi nani? Mchawi kumbe muda mwingine ni mwenye Kajala.
Okay, sawa. DC hapo umesema kwamba Kajala apunguze kusema vijembe kwa sababu Harmonize yuko na mtoto mwingine kwenye Rwanda. Lakini kwa mujibu nilipofuatilia, yule binti Yolo the Queen alifanya surgery.
Sasa haijalishi au amefanya surgery, yule ni mwanamke, naye nenda kafanya surgery kama unamuonea wivu. Kama unamuonea wivu nenda
Lakini huoni kama Kajala na OG?
haijalishi afanye surgery asifanye. Hiyo sisi tunatumsi, wewe una uhakika kama amefanya surgery? Sisi ripoti za Rwanda zinasema hivyo, wewe natural muona.
Kwa mujibu wa ripoti za Rwanda.
Hapo wangapi wanasema Hamisa akafanya surgery? Wewe ulimuona Hamisa akafanya surgery? Si nyinyi vyombo vyenu kutwa kucha mnaripoti. Hamisa akafanya surgery, sio tako lake, sio tako lake, ni tako lake. Lakini mnasema akafanya surgery, surgery gani? Hauna uhakika. Kwa hiyo maneno ya kusemwa yapo, kizuri akosi. Yaani wanasema mti one matunda ndio.
Unaopigwa mawe.
Sasa hivi Harmonize yuko vizuri na mtoto ule. Katulia.
Okay, lakini pia tukihama hapo kidogo, Zuchu ametoa nyimbo mpya, kwa upande wako wewe umeipokeaje?
Yuko vizuri yule mtoto. Yuko vizuri. Nafikiri kwa upande wa wanawake sasa hivi ukimtoa GDJD na Maua Sama, nafikiri hao ndio wenyewe sasa hivi wana take over.
Sasa MWIJAKU umepoa bwana.
Ya attention yote inabaki kwako kule kule ndani kumeharibika.
Dakika kadhaa, dakika
Watarudi baadaye.
Ya mwisho ngoja.
kadhaa swala la mwisho. Okay, sawa bwana, hongera pia, leo umeweza kupost list ya ubalozi wako. By the way, unakuwa influencer ambaye mwenye balozi nyingi sana.
Mmeziona? Alafu sio balozi mimi naomba mnielewe. List ya makampuni niliyoyatag ni makampuni ambayo ni consistency nafanya nayo kazi, maana yake wameona changes na impact. Mimi sitangazi ubalozi wa kiduka, mtu kafanya uhujumu uchumi, kaiba hela, kanunua simu zake 20, kanunua nini sijui, ananiita mimi kaa hapo wewe balozi. Siwezi kuwa balozi wa kampuni kama hizo.
Sasa hapo ujibu uchumi, mbona kama unamuingilia nani Baba Levo?
Mimi nimekwambia siwezi kuwa balozi wa duka, mtu kafanya uhujumu uchumi, kanunua simu 100, anaweka dukani, anasema mimi na wewe balozi.
Okay, sawa.
No, mimi ni balozi wa makampuni hai.
Sawa, basi
Okay, sawa. MWIJAKU tunakushukuru.
Umeona pale, ngoja, kuna Silent Ocean, kuna Pangani Water, kuna Hamidu City, kuna nini kingine?
Mwijaku, tunakushukuru.
Kuna hii chumvi mpya inaitwaje?
Yes, K-Salt.
Mwijaku.
Mbona fuatilia DC?
Jamani, tunawashukuru sana.
Kabisa kabisa.
Huyu Mwijaku mwacheni kwanza.
Bwana, shukrani sana Mwijaku.